Kwa hiyo tuko tunaongelea ndani na mama Boja ukae nje. Lakini sawa. Ndimbo, naomba uniambie jana ulilala wapi?
Mke wangu, unajua nimetoka nje kwa sababu sitaki kugombana na wewe. Umeelewa vizuri? Lakini kingine, mke wangu, nafahamu vizuri kwa mimi nakuhitaji sana wewe. Tena nakupenda sana sana kuliko mwanamke yote kwa sasa hivi. Na mpaka nimeamua kuoa kuishi na wewe, mpaka nimezingatia vitu vingi sana kwako. Hivi unadhani nitakuwa na nani mimi? Eti. Bai jana mimi nimeenda kufanya kazi yangu kama kawaida, custom kule za madumu. Lakini baadaye kuna gari lingine lilikuja. Lilivyokuja gari la kina Jumbe yule, mimi haraka tu nikaanza kufanya nini? Nikaanza kubeba madumu. Tena tulikuwa kundi moja na ndugu zangu wale wanipe tano. Tukabeba ndugu zangu wanipe tano madumu, tumeweza kubeba madumu pale. Tumeweza muda mbaya. Yaani muda saa 8 si saa 9 vile mke wangu. Nikawaza mimi, yule mwenzangu Chiba pale, tukawaza pale, yule Maki, tutawezaje kuja usiku huu? Tukashauriana bwana tupumzike, tutakuja asubuhi. Sisi viatu tulivyovipata mwisho siku njiani pale, vile tukapata madhara, vikaibiwa. Niende wapi mke wangu? Eh?
Yaani mpaka sura yako inakusuta. Unaongea uongo kabisa mume wangu. Ina maana mbona kila siku ukienda huko unaniambia? Iweje jana umeondoka hujaniambia kama unalala nje? Unarudia sasa hivi asubuhi. Kweli mume wangu?
Amna mke wangu. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Tena mzuri kuliko unavyofikiria. Na nikwambia mimi mzuri mpaka nimeamua kukuoa ni mzuri. Alafu kingine unanipa kila kitu ninachokihitaji tena kwa wakati. Hivi niende kufuata nini kwa mtu mwingine mamangu? Kitu gani kwako sipati? Ninachogundua kwako wewe. Huo ni wivu tu. Lakini ukweli kabisa mimi nakuhitaji sana wewe. Alafu mwanamke wangu wewe ni mzuri. Yaani mimi najisifia kokote nikitembea, hata nikipita pale nipe tano najua kabisa kwa Ndimbwa mke wake mzuri.
Lazima niwe na wivu mume wangu kwa sababu sina kupenda. Alafu mume wangu, kumbuka mimi sasa nimeshakuwa mjamzito. Kwa hiyo nahitaji ukaribu wako.
Najua.
Alafu nakumbuka siku ile hospitali tuliambiwa nini?
Madokta walisema kabisa tunatakiwa tujilinde mimi na wewe ili mradi tusije tukajiambukiza magonjwa mabaya na pia tukamwambukiza mtoto wetu ajaye.
Ndio maana mimi muda mwingine nakuwa mkali ili tupunguze.
Basi
Wewe, yani wewe, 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 yani wewe, wewe.
Mama yangu, mbona nakuona upo kwenye huzuni sana? Sio kama mwanzo tunakaa, tunapiga stori, tunaongea, tunacheka. Sasa hivi nakuona upo kwenye huzuni sana. Hauna furaha, unakaa unajitenga. Alafu mama, nimejaribu kuangalia vile vidonge ndani. Inaonekana hujameza, yani kama sio siku 4 siku 5 mama yangu. Kwa nini ona sasa? Mpaka sasa hivi unadhoofika. Afya yako inakupa unapungua, yani mpaka mwili sasa hivi unapungua. Shida nini? Hujaanza kuumwa, wengi wanaumwa. Ila tu wanazingatia dawa. Ukizingatia dawa utakuwa upo sawa tu, usiwe na mawazo. Haya yote kawaida.
Mwanangu, nalusuna Zile dawa mwanangu haziwezi kubadilisha maisha, haiwezi kubadilisha kitu chochote kwangu,
Usiseme hivyo mama. Hiyo yote hali ya kawaida tu. Meza dawa, uishi kama wanavyoishi wenzio. Mbona wengi tu, huwezi mjua mnene, huwezi mjua mwembamba, wanaishi safi tu kama watu wengine. Usipende kujitenga hivyo ukakaa na mawazo. Hayo mawazo ndo yanakufanya mpaka sasa hivi unapungua. Kukosa kumeza dawa unafanya mpaka sasa hivi unadhoofika. Meza dawa mamaangu. Itafika mahali atapita tu hayo. Usiwe hivyo kinyonge muda wote unajitenga. Tukae tu kama mwanzo, tunapiga stori tunacheka mamangu. Takaa huko sawa tu.
haiwezi kubadilisha hatima ya maisha yangu. Unajua ili tatizo limetokana na nini? Limetokana na baba mkwe wako. Kinachoniuma zaidi mimi nini alinidanganya? Kwa nini hakuniambia ukweli? Kwa nini? Nasikia uchungu mwanangu, siwezi mimi. Ameniambukiza mimi maradhi. Kwa nini hakuniambia ukweli kama yeye ni mgonjwa? Kwa nini hakukaa na mimi chini na niambia kwamba yeye ni mwathirika? Hata kama mimi nikinywa zile dawa, maisha yangu mimi hayawezi kubadilika. Siwezi kubadilisha mimi maisha yangu.
Mwanangu, achana naye asinywe dawa. Mimi mzee Ndimbwa hapo. Miaka 10 na dunda, shashauriwa na madaktari na kula vidonge. Matunda kwangu ni kawaida. Sasa kama hataki kula, mwache atakufa. Hapo mimi nitaoa mwanamke mwingine. Tamaa tamaa zenu hizo.
Ni kweli nateseka peke yangu kwenye dunia, ama nipo na wenzangu. Mzigo nilobeba ni mkubwa, sizilinganisha hata na umri wangu. Mzigo wake punda, teke lake punda, hivi nitaweka wapi ni sura yangu? Ami sura yangu. Nilivuta subira likakonda, nikauguza donda likapona.
Nakuja. Kwani je, ni wakina nani?
Unataka kujua si kina nani? Binti, kaa kimya.
Wewe, sisi tumekuja kukubaka. Na tunapokubaka hatukubaki ile style mbaya ile. Tunakubaka kistaarabu tu. Cha msingi hutakiwi kupiga kelele. Alafu tunakubaka hao watu wawili. Lakini ukileta ngendembo zozote ile, tunakubaka wote. Sasa chagua moja. Ubakwe na wawili au wote tukuingilie hapo. Na kingine, wakati unabakwa inabidi tuchukue video, lakini hautaonekana sura. Supo tayari?
Ukikataa tunakubaka wote, sawa?
Oya, tuliza msente yeye huo, au ni tunataka tuufyonze, au sio? Tunataka tushinde nao tu nyoroniombe.
Watuliza mtoli, nyama ziko chini, okay? Tunataka utumbo watu tuzegamue tupite hivi. Kwa hiyo tulia, kuwa mpole.
We sikia, sitaki kusikia neno lolote. Sitaki ujambe vitani ushtue maadui.
Kama imeisha.
Naanza mimi.
Anza kurekodi.
Naanza mimi hapo, naanza mimi. Namkoma kimakini. Wasikia nafuata mimi.
Ay, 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 ay. Ooh.
Ayo, Eagle.
Ni kweli nateseka peke yangu kwenye dunia, ama nipo na wenzangu. Mzigo nilobeba ni mkubwa, sizilinganisha hata na umri wangu. Mzigo wake punda, teke lake punda, hivi nitaweka wapi ni sura yangu? Ami sura yangu. Nilivuta subira likakonda, nikauguza donda likapona. Mzee Mponda naye akaponda tope, mwisho siku akaletea ugonjwa. Ona. Au labda nimeumbwa kuteseka ama kupata tabu kwa dunia, au tatizo mimi sina nyota, naonekana tu kiluka njia. Soma, soma, kila upande, shingo upande. Barua hii, barua hii, oh,
Amida, haya sasa niliyokuwa nikiongea yamefika. Eh? Shida zote mimi nilikuwa kuzitimiliza kwako. Shida zote mimi nilikuwa kuzibeba. Ungepata chakula kikiwa mezani, Haya, nimekuja kuchukua majibu yangu.
We mzee, nakuomba uondoke. Na mambo yangu mengi yananichanganya huku kichwani. Naomba uondoke. Sihitaji kuongea na wewe.
Mtoto mzuri, siwezi kukuacha unayependeza. Mimi ni wa kukupetipeti. Eh? Mzee Ndimbwa.
We mzee, nakuchukia. Nimesema hivi, naomba uondoke. Mzee kuvunjia heshima ndakutukana mimi.
Ah, bibie. Hebu cheki video. Sasa uchague moja. Kuwa mpenzi wako mimi au hii video. Bagamoyo nzima ienee.
Mzee.
Kazi kwako.
Kwa nini mimi? Kwani Mungu, wewe Mungu haupo?
Ni kweli nateseka kwenye dunia, ama nipo na wenzangu,
Kwani Mungu, kwa nini mimi tu?
ni mkubwa silinganisha hata na umri. Mzigo wake
Hii sasa ina maana mzee alikuwa amehusika katika hili. Ina maana yeye hana watoto. Kwa nini nilifanyia hivi tu mimi? Kwa nini nilinyanyasika tu mimi? Mama uko wapi? Lakini mpenzi wangu, ndipo mpenzi wangu, naomba unisamehe sana kwa hili. Mimi sipo tayari mzee aninyanyase.
au labda nimeumbwa kuteseka,
Sipo tayari mzee atoe aibu yangu.
au tatizo mimi sina nyota,
Sipo tayari kuaibika mpenzi wangu.